Kuna nyumba moja hapo sijamjua yule mama. Anafuga kafanya nani? Danguro. Anachukua watoto kwenda kuwauza kule kufanya umalaya. Na tulipowakamata hapa, baadhi ya mjumbe wa serikali ya mtaa eti kiasi yule mtuhumiwa akakimbia. Nilishangaa sana, nililia machozi. Uongo! Mliyekuwepo ni uongo. Sasa kwa nini hamsemi? Kwa nini msiniunge mkono? Acheni majungu yasiyokuwa na faida. Yuko maeneo hayo kuna watu wanamjua balozi nani? Balozi Mama Abdalla wanawajua huyo. Mimi sipendi kukumbatia mayai. Nilizaliwa siku moja, kufa ni siku moja, kufa ni kutangulia. Lakini nitazungumza ukweli. RPC, tatizo la hapa, naomba siku yoyote niko chini yako, ingia nyumba hadi nyumba, utakayekuta kamata, utakamata mambo mengi Mwembeni B hii. Hata Mwembeni A. Hapa wanaficha tu. Hata polisi kata nimeshamwambia. Usione mpaka kufika kule. Ni uchungu wa wananchi wangu. Watu wachache wanasababisha watu wengi waumie. Wanaletewa 10% wanakula. Ndio maana wananyamaza. Hawataki kuzungumza, lakini mavibaka wanao. Mwingine jana ujuzi bahati nzuri wamewakamata. Kuna kachomari pale, kuna mwingine amekamatwa. Mimi ndio mgambo. Kumbe baba la haula wala quwata billah. Ye baba we. Yaani ni baraha. Hapo watu wanawaachia tu. Kamata watoto wao, wazazi wao wanakuja juu. Mheshimiwa, naongea kwa hasira sana. Ninayo mengi. Hapa tuko kiushabiki, bali tupo kutengeneza mtaa wa Mwembeni B na A kwa jumla.
Hatuna haja ya kuogopa jambo lolote. Na mwenyekiti uliyemaliza kuongea hapa, mimi nikuhakikishie uko salama, usiogope mtu yoyote, hakuna kukufanya kitu. Wewe toa taarifa wote kwanza, wakiisha mtakuwa salama. Toa taarifa, naendelea na uzi huo huo. Haya mambo ya kuogopa sijui si baadaye itakuwaje kwenye uchaguzi, huna haja ya kuogopa. Na nikwambie usiogope kwa sababu gani? Wahalifu kwanza ni wachache, si ndio? Inaweza ikafika siku hiyo ya kupiga kura wakawa wako mahabusu, si ndio? Sasa kuta amekamatwa, si ndio? Wako 20 pengine tumewang'ang'ania. Wanapiga kura siku hiyo. Mnabaki watu wazuri, si ndio? Mtamnyima mzee wa watu kura? Jamani, sifanye yale mambo mengine, au sio? Huyu mwenyekiti mpeni ushirikiano, ndio nachosisitiza, au sio jamani? Mpeni nini? Msimbeze mtu yoyote anayesimama akiongelea usalama. Mtu yoyote anayesimama akapambana ili wewe uwe salama ni mtu wa kuheshimu sana. Kuna watu wananunua usalama, si ndio? Lakini anajitolea, anafanya, anatimiza wajibu wake. Mpeni ushirikiano. Na ushirikiano wenyewe ni mambo kama haya niliyosema. Taja wahalifu wako wapi. Lakini pia kwa wananchi wengine, msiogope, msilee wahalifu kwa kuogopa ogopa.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.